Huenda bado hujalipa nyumba, huenda labda kuna deni imekulemea, huenda labda hata watoto bado hujalipia shule. Nataka nikwambie mpendwa, usife moyo wala usikate tamaa. Bwana anasema hivi ya kwamba najua mawazo yanayokuwazia wewe ni mawazo mema wala sio mabaya. Hiyo peke yake inakupa tumaini. Hiyo peke yake inakupa tumaini. Anaposema kwamba anakuwazia mawazo mema wala sio mabaya, hiyo peke yake inakupa tumaini. Haijalishi unapitia kwenye mapito ya aina gani, haijalishi unapitia kwenye mawimbi ya aina gani, Bwana anakuwazia mawazo mema. Amen. Na ninaamini kabisa yote unaopitia ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amen. Kumbuka wale tulikuwa nao hapa juzi, tulisikia ujumbe ya kwamba Yesu alipopelekewa habari ya kwamba Lazaro rafiki yake ni mgonjwa hajiwezi, yeye ni mgonjwa. Yesu alisema ya kwamba ugonjwa wa Lazaro sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hivyo naamini hata wewe hiyo hali unaopitia huenda ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa hivyo usife moyo wala usikate tamaa. Kufungiwa nyumba huo sio mwisho wako. Kufutwa kazi huo sio mwisho wa dunia. Kwa Yesu bado kuna tumaini. Amen. Kufukuzwa na mume wako, mke wako kutoroka, huo sio mwisho wa dunia. Usife moyo wala usitamani kufa. Kwa Yesu bado kuna tumaini. Amen. Inua mikono yako juu tunapoenda mbele za Bwana. Nataka tu uamini pamoja nami mahala ulipo. Kama unaweza ukapiga magoti pamoja nami, mimi huwa napenda sana kunyenyekea mbele za Bwana. Kama unaweza ukapiga magoti pamoja nami, ishara ya kunyenyekea mbele za Bwana. Anasema Mungu anatafuta wale wenye moyo ulionyenyekea, moyo uliobodeka bodeka. Mungu anatafuta watu kama hao. Kwa hivyo mahala ulipo, kama unaweza ukapiga magoti, usije ukaangalia suti yako ni ya pesa ngapi, usije ukaangalia hiyo kitenge ni ya pesa ngapi. Ningependa ujifunze kunyenyekea mbele za Bwana muumba wako. Amini pamoja nami, kama unaweza ukapiga magoti mahali ulipo. Wewe mwenyewe ndio unajua uzito wa ile hali unaopitia. Wewe ndio unajua uzito. Usijali wanadamu watakuona namna gani. Usijali wanadamu watakuona namna gani. Hebu kumbuka ule Hana alikuwa tasa. Alipoingia kwenye hekalu alianza kulia na mimi na roho yake mbele za Bwana, analia mpaka ule kuhani mkuu anaona ni kama huyu mama amekunywa chang'aa, lakini Hana ndani ya moyo wake alikuwa anaelewa ni kitu gani anafanya. Unajua labda mwenzako hali yake iko sawa, usije ukajilinganisha na mwenzako, labda yeye ana hali yake iko sawa, wewe mwenyewe ndio unajua uzito wa ile hali unaopitia. Anasema wale wanaomtafuta Mungu anapatikana kwa wale wanaomtafuta kwa bidii. Kwa hivyo ningependa uamini tu pamoja nami, vile tu umepiga magoti yako namna hiyo pamoja nami, inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Baba, ni kwa jina lako Yesu tuko mbele zako asubuhi ya leo. Tunanyenyekea kwako Bwana, tunakuheshimu, maana wewe ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi. Hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe mbinguni na hata duniani. Sifa zote na utukufu zako Baba. Tunakuheshimu mtakatifu Mungu wa Israeli. Hakuna wa kufananishwa na Yesu. Asante kwa uzima na uhai. Asante Bwana kwa ulinzi wako. Tazama jinsi imekupendeza tuweze kuiona siku kama ya leo. Imegharimu mkono wako na nguvu zako. Baba yangu na Mungu wangu, tunakuabudu, tunakusujudu Jehova, tunakuinua tukisema Bwana unastahili. Hakuna mwingine wa kufananishwa na Yesu. Asante kwa ajili ya kazi ya msalaba. Asante Kristo Yesu kwa damu yako. Asante kwa msamaha wa dhambi. Asante Yesu ni kwa wokovu. Libarikiwe jina lako Baba. Tunazidi kunyenyekea kwako Yesu. Mahali popote tumeenda kinyume na maagizo yako, sisi ni wanadamu, tunaomba Bwana utusamehe. Peleleza mioyo yetu, ondoa chochote kilicho kichafu, ukatufinyange jinsi inavyokupendeza wewe. Asante kwa ajili ya kila moja aliye mbele zako asubuhi ya leo. Tazama huyu mama ameteseka kwa muda mrefu, amekulilia kwa siku nyingi. Ninaomba Bwana kilio chake kifike mwisho kwa utukufu wa jina lako. Mungu wa mbinguni, tembelea huyu mama, ukamtembelee kwa njia ajabu, ukamwondolee aibu, ukamfike heshima. Asante kwa ajili ya huyu mzee. Mungu wa majeshi anapokulilia, anapolitia jina lako, wacha mbingu ikafunguke, wacha Bwana ukasikie kilio chao kwa utukufu wa jina lako Yesu. Asante ni kwa ajili ya vijana na kuita Bwana Yesu wakumbuke, uweze kuwapa tumaini, ukawalinde Bwana waokoe na mabaya kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa ajili ya watoto, ulisema watoto wadogo waje kwako, maana ufalme wa mbinguni ni wao, na wakabidhi mikononi mwako Yesu. Washike mkono Bwana, waongoze kwa njia zako. Ninatangaza baraka na ushindi kwa ajili ya kila mmoja. Tazama jinsi wamenyenyekea kwako Bwana na kuita Bwana Yesu wakumbuke.
Uweze kutana mahitaji yao, ukaponye ndoa zao, ukaponye biashara zao, ukaponye miili yao, na kuita Bwana wa majeshi, chochote kile wamepoteza, naomba Bwana ukawarejeshee jinsi ulivyorejesha kwa Ayubu. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Na kuita Bwana warejeshee zile kazi walipoteza, biashara zao zikaanguka, ndoa zao zikafujika, afya yao ikadhoofika. Jehova, chochote kile wamepoteza uweze kuwarejeshea, chochote kile kimeharibiwa na ule mwovu shetani, na kuita Bwana warejeshee kwa utukufu wa jina lako Yesu. Natangaza damu yako Bwana iweze kuwazingira pande zote, ukawalinde Bwana, okoe na mabaya kwa utukufu wa jina lako Yesu. Asante Bwana majeshi, asante mfalme ajabu. Mipango yote ya adui ninaiharibu sasa kwa jina lako Yesu. Mahali popote walipo, wanapopanga maovu, wanapopanga jama kinyume juu ya watu wako, mahali popote walipo, wakachanganyikiwe, wakasabaratike kwa njia saba tofauti. Wewe Baba ndiye ngao na ndiye mlinzi. Unasema vita sio vyetu, bali vita ni vyako. Na kuita Bwana onekana kwa ajili ya kila mmoja wetu. Hakuna silaha yoyote imeinuliwa kinyume chetu itakayofanikiwa, na ni kwa jina lako Yesu. Na kuita Bwana utulinde kama vile milima inavyozunguka mji wa Yerusalemu. Baba, tunaomba ulinzi wako. Asante Kristo kwa ajili ya siku ya leo, tunaikabidhi mikononi mwako Bwana. Tawala, tamalaki, onekana Bwana, jidhihirishe hata ni kwa ajili ya taifa letu la Kenya, ukalinde mipaka yetu, tuokoe Bwana, tuepushe na mabaya, makabila yote tukaishi kwa amani na upendo. Asante Yesu Kristo, hata ni kwa ajili ya viongozi wetu Bwana majeshi, wajalie hekima wanapofanya maamuzi, wakafanya maamuzi ya busara, na kuita Bwana ingilia kati, hata masuala ya BBI isije ikagawanyika taifa letu, isije ikagawanya taifa letu, na kuita Bwana ingilia kati, uweze kujidhihirisha mfalme mahali palipo na giza, uweze kuleta nuru yako. Wewe ni Baba na wewe ni Mungu wetu, tuokoe na hili janga la coronavirus. Tunanyenyekea kwako Bwana, bado tunahitaji ulinzi wako, bado tunahitaji mkono wako Bwana, ukazuilie maafa zaidi, ukazuilie maambukizi zaidi, kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tunaomba utulinde. Kwako Baba tuko salama, kwako Yesu tuko salama. Hakuna mabaya yote yatatupata, hakuna mabaya yote yatakaribia hema zetu, kwa kuwa wewe ndiye ngao na ndiye mlinzi. Asante mfalme wa ajabu, unapobariki wote wanaofanya biashara kwenye haya maeneo, wanaofanya shughuli mbalimbali mahali hapa, wote na wakabidhi mikononi mwako. Wacha neema yako itoshe kila mmoja, uweze kuwakumbuka Bwana. Asante Kristo Yesu, tunajikabidhi kwako Bwana. Hiyo tutakayotenda mahali hapa iwe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninafunga mipango yote ya giza, hila zote za mwovu shetani, nakemea kwa jina lako Yesu. Kila roho itakayojaribu kuinuka kinyume cha neno lako na inyamazisha, ninaifunga kwa jina lako Yesu, nikiteka nyara mawazo na fikra za kila mmoja aweze kutii na kuliheshimu neno lako. Watumishi wako Bwana, tutumie jinsi upendavyo, tusionekane bali wewe Yesu onekana mahali hapa Bwana. Asante Kristo Yesu, asante mfalme wa ajabu, asante Mungu wa majeshi, kwa kuwa unaenda kuwahudumia watu wako. Wameacha shughuli zao, wamekuja mahali hapa Bwana, kutana hitaji la kila mmoja. Mungu wa majeshi mfalme, uweze kuwapa ushuhuda na ijulikane kunaye Mungu mbinguni. Asante Bwana majeshi, asante mfalme wa ajabu. Mikononi mwako Baba tunajikabidhi. Anza pamoja nasi ukamalizie pamoja nasi, na ni kwa jina lako Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba na tumeamini. Wote kwa pamoja sema amen. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri mara ulipo. Amen. Inua mkono wako wa kushoto, sema asante Yesu. Inua mkono wa kulia, sema asante Bwana. Pigia Kristo makofi zaidi. Amen, amen, amen. Nataka nikurudilie tena ya kwamba Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Hiyo hali unayopitia sio ya kukuangamiza. Amen. Hali unayopitia sio ya kukuangamiza, bali ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Nilikuambia mambo mengine Mungu huwa anaachilia yatupate ndio aweze kujitukuza na maisha yetu. Kwa hivyo ni ombi langu Mungu akuonekanie kwa hiyo hali unayopitia, Mungu akajitukuze, Mungu akajidhihirishe. Hata ukitokea hapo uweze kuwa na ushuhuda, ukaishi kushuhudia kwamba kunaye Mungu mbinguni. Amen. Amen. Hebu nipungie mkono wako hewani kama tuko pamoja. Amen. God bless you. Bwana kubariki. Ningependa tukiwa katika hiyo hali, nataka tuweze kutoa sadaka zetu. Tukiwa katika hiyo hali, nataka.